Vita vya tatu vya kukomboa Mombasa, si namna hiyo? Tukomboe Mombasa ama tusikomboe? Tukomboe Mombasa ama tusikomboe? Tukomboe Kenya ama tusikomboe? Tukomboe Kenya ama tusikomboe? Basi sasa sisi tumesema, na nyinyi watu munisikize vizuri tafadhali. Hii Mombasa sio mali ya familia moja, si namna hiyo? Mimi nauliza, kwani Mgiriama hawezi kuwa governor? Mimi nauliza, Mjaluo hawezi kuwa governor? Mimi nauliza, Kikuyu hawezi kuwa governor? Mkisii hawezi kuwa governor? Mmasai hawezi kuwa spika wa bunge? Hii kabila ingine yote kwani haipewi nafasi? Safari hii tuseme ni one one. Na mimi nikiongea niambiwa mimi ni mkabila. Mimi ni mkabila.
Alo.
Mombasa yao. Hapa kuna makabila yote, si ndio? Kama mimi ni mkabila, kabila yangu ni moja. Mnataka kujua kabila yangu? Kabila yangu ni Kenya. Kabila yangu ni Kenya. Na sasa sisi lazima tushikane. Juzi walikuwa wanaandika vijana kazi hapa katika bandari. Katika watu 629, 629 people, watoto wetu wa Mombasa hata hawafiki 100. Kazi zote zimepeanwa nje. Alafu tunaunda chama ya Pwani, tunashikana kama viongozi. Mushikane ndio mfanye nini? Muibie wananchi? Mimi nauliza, hawa viongozi wote si mnawajua? Si Katerina alikuwa governor? Si alikuwa governor term mbili? Si Katerina alikuwa mbunge? Si Katerina alikuwa waziri msaidizi? Na sasa ni waziri. Si ni huyo huyo alikuwa anatuambia mimi nifanye kazi na William Ruto, eti nishike mkokoteni mimi, kwani mimi ni mjinga nifanye kazi na mwizi? Anafanya kazi afanyi? Anafanyishwa kazi afanyishwi? Tena yeye ndio anapewa wheelbarrow ya takataka asukume huko State House. Si namna hiyo? Mimi nataka kuambia hawa viongozi wote, mumedhulumu watu wa Mombasa, mumewadhalilisha. Mvua ikinyesha, saa hii Mombasa Waters imepigwa mnada. Mombasa Waters iliyokuwa ikipokea wa World Bank sasa imepewa Wizara ya Maji Nairobi. Mombasa Water is being controlled from Nairobi. Alafu hao watu wanatengeza pesa kwa mwezi 6, wana renew contract kila siku. Mimi nauliza nyinyi, mko na maji safi? Mko na maji safi? Mko na maji safi? Huyo ni gavana wa Kaimati. Niendelee nisiendelee? Niseme nisiseme? Nimepeleka yeye kotini. Ameweza kufanya biashara haramu, tenda ya shilingi bilioni 17. Bilioni 17 ati anafanya tenda ya kuzoa taka hapa Mombasa. Na hiyo tenda amepatia kampuni moja ya Ghana. Hiyo kampuni iko na mtoto wa jamaa fulani hapa. Tunamaliza kwenda kotini na yeye, alafu tukuje kwa wananchi tuwaambie ni nini wanafanya. Mombasa County inapata shilingi bilioni 16.5, 16.5 billion ya kuweza kusukuma hii Mombasa County kwa mwaka. Wewe na akili zako timamu unaenda kupeana tenda ya takataka ya shilingi bilioni 17. Alafu munaanza kukata shilingi 500 kwa wananchi. Mimi nataka kuahidi ile kesi iko kotini, inakuja mwezi wa 5, tutahakikisha pesa yenyu haiendi popote. Si namna hiyo? Si nyinyi mnaniona? Si mnaona hii mwili yangu? Si mnaona mimi ni slim? Si mnaona? Lakini ni chuma nini? Chuma ya reli. Mimi nauliza, iko dhambi mimi nikienda hapo juu nitoe hao wakora nilete huduma hapa chini? Iko dhambi? Mnasema niende juu? Niende juu tutwange hao, tufagie? Nikisema harambee unasema fagia, si namna hiyo? Harambee! Harambee! Joho, Abu Joho, Gavana Kaimati, za kulevya, wakora wote, maji wote, harambee! Harambee! Asanteni sana, mimi nawapenda sana. Tembea kabisa na kuweza kuungana na nyinyi. Mijikenda hoye!